Bahati, Bahati, Bahati. Bwana ya Diana. Amesema atanunua TV47 alafu ampatie Diana awe CEO.
Habari ya Rocho?
Salama sana Buda.
Eh, bwana, nakuona tu online unapiga kelele bwana. Iko wapi hiyo timu? Nimerudi.
Wewe panga na Mariga.
Sasa napanga aje na Mariga na Mariga mwenyewe amekuwa shiki simu the whole week.
Sasa kitu mimi naomba ufanye, pigia Rocho. Si anakupigianga na anapigia Mariga.
Unajua, you know, I cannot call someone that is idle.
Hapana.
Unajua mimi naweza kasirika niongee na mwenye TV47 rafiki yangu aniuzie hiyo station na Diana akuwe boss wake.
Tulia.
Bahati amesema eti analipa Rocho. Unajua wazee wajuangi Twiga analipwa pesa ngapi? Like you know bro, wazee wajui Rocho, wazee wajui Twiga analipwa pesa ngapi. Hicho ndio kitu mimi najua.
Wadau, hizi stori za Bahati na milioni zake mnaziona aje? It has been weeks now since Bahati promised.
Bwana, niko na pesa bwana.
Imefuatana.
Na ndio unaona hata wasanii wanatoa ngoma, mimi sihitaji kutoa wimbo bwana. Unajua mimi naweza kasirika niongee na mwenye TV47 rafiki yangu aniuzie hiyo station na Diana akuwe boss wake.
Mwashumbe amesema Bahati hana pesa ya kununua Cape Media, Bahati hawezi kumlipa hata Arocho.
Good morning Bahati, Bahati, Bahati. Bahati, Bahati, Bahati. Bwana ya Diana.
God have mercy upon us.
Bahati, Bahati, Bahati. Bwana ya Diana. Amesema atanunua TV47 alafu ampatie Diana awe CEO. Alafu Arocho awe ni mfanyakazi wake.
Mfanyikazi wa Bahati na Diana.
Awe mfanyakazi wa Bahati na Diana.
Milioni 1 umechangisha, milioni 1 imekuchukua time.
Bado, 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 bado. Yuko busy.
Yuko busy na nini?
Yuko busy.
Na nini?
Alikuwa na sherehe ya mtoto wake. Birthday. Yuko busy. Bahati yuko busy.
Oh, yuko busy.
Yuko busy hata kumshinda Rais Ruto.
Oh, he's busy.
Yuko busy more than the president. You've seen the president.
Yes.
President has been able to go to the field, watch game, kuingia mpaka uwanjani, kuingia mpaka changing room.
Exactly. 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 Ndio.
Jana amekutana tena na players.
Ndio.
Amekuwa Bahati is busier than the president. President amekuwa akiahidi na akitekeleza, sio? Akiahidi milioni 1 anatoa. Bahati yuko busy. Yuko busy. He's a busy man.
Toa pesa ya watu, acha kelele mingi Bahati.
Ha?
Peleka pesa ya watu, acha kelele mingi. And then by the way, you cannot buy Cape Media. You don't have money to buy Cape Media. You don't have money to pay personality of Cape Media.
Ha?
You don't have money to buy Cape Media.
Ah, we.
Hana pesa ya kununua Cape.
Haukuona 3 million jana?
Sasa 3 million, 3 million, 3 million, 3 million mshahara ya mtu mmoja hapa Cape Media.
Kwa video? Akiwa na DK kwenye beat, wakiwa na 3 million?
Hai, hana pesa. Hana pesa. Mwashumbe amesema Bahati hana pesa ya kununua Cape Media. Bahati hawezi kumlipa hata Arocho.
Eh?
Hana. Hana, umwambie hivyo.
Kwa nini?
Hai. Anunua Cape Media.
Na wewe mwajiri wake.
Mimi anilipe Bahati.
Na Diana Marua awe dosi lako.
Anajua nalipa pesa ngapi Bahati vipi? You cannot afford to pay me.
Bahati, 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 po! Kana hiyo milioni yako. Ah, hatuitaki by the way. Aisha, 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 Aisha.
Milioni basi unazungusha watu kwa sababu ya kimilioni.
Ah, po! Ah, po kanayo.
Milioni kelele mingi.
Ah, ah.
Kwenda na hiyo milioni yako huko.
Hata Mariga, hata Rocho usishike simu yake. Hata Mariga usishike hiyo simu. Ah, po!
Habari ya Rocho?
Salama sana Buda.
Eh, bwana, nakuona tu online unapiga kelele bwana. Iko wapi hiyo timu? Nimerudi.
Wewe panga na Mariga.
Sasa napanga aje na Mariga na Mariga mwenyewe amekuwa shiki simu the whole week. Unajua vitu zingine na avoid tu kuongea kwa public. Nyinyi mnataka mtu atoke aachane na mtoto kitu amepanga na mtoto akuje Nairobi kwa sababu ya 1 million surely. Bro.
Ngoja kwanza Bahati, pia mimi niongee, si ndio?
Ah, hiyo kelele mmepiga online sijapenda. Unaelewa?
Pia mimi pia niongee.
Ehe.
Ukishamaliza tu niache pia mimi niongee.
Ehe.
Tuliongea na Mariga.
Ehe.
Mariga kanambia anakupigia ushiki.
Alipigia aje nisishiki na nilikuwa nini ya mtoto na after hapo hata niliongea naye na nikamtext.
Na niko na hata evidence za hizo text. Na hii wiki yote vile tulielewana ni hii wiki tunapeana pesa, kutoka Sunday hajashika simu. Wewe fanyeni hivi. Mimi nataka juu mimi nataka hao vijana mbona wa vijana wenyewe basi hata wasijipange niende. Umeelewa?
Haya, so
Unajua kuna ujinga ingine mimi sitaki kusikia. Sasa we nisikize. This is bullshit. You understand? Na kuna kitu mimi nataka niambie hawa watu. Unajua kama nyinyi mmezoea kila msanii ni maskini bwana. Bwana. Unajua mimi sitaki kusema bwana. DK mimi nakuanga nimejaa. Mimi ni tajiri. Unaelewa?
Umejaa.
Mimi nakuanga sawa. Unaelewa? Ni humility. Unajua bado nimeokoka. Ni humility. Lakini sasa wasijaribu humility yangu.
Wasikuchokoze.
Mimi nakuanga niko sawa. I'm Kenya's most bwana.
Beloved. Sasa now you are Kenya's most richest.
Bwana, Mimi niko na pesa bwana.
Umefuatana.
Na ndio unaona hata wasanii wanatoa ngoma, mimi sihitaji kutoa wimbo bwana. Sababu wanatafuta pesa ambayo niko nayo. Bwana, hiyo ujinga mimi sitaki kusikia bwana.
Sasa hii milioni 3 nifanye nini nao?
Nisikize DK, hata ukitaka enda ugawie watu wa gospel bwana. Hii ni expenditure ya one week bwana.
Nipe gospel.
Hii nimekuambia hii ni expenditure ya one week. Hapo wewe nikupee kitu wewe?
Mbona unakata pesa na hasira hivyo?
Unaweza kuwa unajinini. Hii si fake bwana.
Unajua unakata na hasira.
Unaweza kuona pesa wewe? Bwana.
Unakata na hasira.
Sitaki kusikia bwana.
Unakata pesa na hasira.
Kama hawataki niambiwe Wakenya wengine wenye wako na shida tuwa support bwana.
Bahati amesema eti analipa Rocho. Unajua wazee wajuangi Twiga analipwa pesa ngapi? Like you know bro, wazee wajui Rocho, wazee wajui Twiga analipwa pesa ngapi? Hicho ndio kitu mimi najua. Bro. Bro. Wazee wajui Twiga analipwa pesa ngapi Cape Media. Hiyo milioni 1 hiyo.
Usifanye watu washikwe na
Hapana, mimi no, but ni ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Bro, mimi ndo
Nasema usiendelee, watu watashtuka zaidi.
No, They don't know Twiga analipwa pesa ngapi. Mazee, ungekuwa unajua Twiga analipwa pesa ngapi?
Nikuulize,
Hata
ile siku Banya alipromise, alafu mechi ilikuwa siku gani? Ilikuwa last Friday?
Yeah, at last Friday.
Ama the other one?
Last month.
Last month.
Yes.
Aha, oh, sasa imemchukua mwezi ngapi? 1.5.
Lakini usema unalipa Rocho bwana. You know Twiga. Ah, we, Twiga bwana, acha kae bwana.
Sasa kitu mimi naomba ufanye, pigia Rocho. Si anakupigianga na anapigia Mariga.
You know, I cannot call someone that is idle.
Hapana.
Unajua mimi naweza kasirika niongee na mwenye TV47 rafiki yangu aniuzie hiyo station na Diana akuwe boss wake.
Tulia, tulia.
Unaelewa?
Tulia, tulia, tulia. Pigia Rocho, mwambie.
Mwambie.
Najua pia unaweza mwekea kitu.
We tulia.
Pigia Rocho.
Tulia.
Pigia Rocho.
Huyu ako na bahati huyu, nimesave namba yake.
Asante. Asante. Twende kazi.
Huyu.
Very important. Very important.
Hello.
Habari ya Rocho?
Salama sana buda.
Bwana, nakuona tu online unapiga kelele bwana. Iko wapi hiyo timu? Nimerudi.
Wewe panga na Mariga.
Sasa napanga aje na Mariga, na Mariga mwenyewe amekuwa shiki simu the whole week. Unajua vitu zingine na avoid tu kuongea kwa public. Nyinyi mnataka mtu atoke aachane na mtoto kitu amepanga na mtoto akuje Nairobi kwa sababu ya 1 million surely. Bro.
Ngoja kwanza Bahati, pia mimi niongee, si ndio?
Hiyo kelele mmepiga online sijapenda. Unaelewa?
Pia mimi pia niongee.
Ehe.
Ukishamaliza tu niache pia mimi niongee.
Ehe.
Tuliongea na Mariga.
Ehe.
Mariga kanambia anakupigia ushiki.
Alipigia aje nisishiki na nilikuwa nini ya mtoto na after hapo hata niliongea naye na nikamtext na niko na hata evidence za hizo text. Na hii wiki yote vile tulielewana ni hii wiki tunapeana pesa, kutoka Sunday hajashika simu. Wewe fanyeni hivi. Mimi nataka juu mimi nataka hao vijana mbona wa vijana wenyewe basi hata wasijipange niende. Umeelewa?
So
Unajua kuna ujinga ingine mimi sitaki kusikia. Sasa we nisikize. This is bullshit. You understand? Na kuna kitu mimi nataka niambie hawa watu. Unajua kama nyinyi mmezoea kila msanii ni maskini bwana. Bwana, unajua mimi sitaki kusema bwana. DK mimi nakuanga nimejaa. Mimi ni tajiri. Unaelewa?
Umejaa.
Mimi nakuanga sawa bwana.
Umefuatana.
Mimi niko na pesa bwana. Na ndio unaona hata wasanii wanatoa ngoma, mimi sihitaji kutoa wimbo bwana. Sababu wanatafuta pesa ambayo niko nayo. Bwana, Hiyo ujinga mimi sitaki kusikia bwana.
Sasa hii milioni 3 nifanye nini nao?
Nisikize DK, hata ukitaka enda ugawie watu wa gospel bwana. Hii ni expenditure one week bwana.
Nipe gospel.
Hii nimekuambia hii ni expenditure one week. Hapo wewe nikupea kitu wewe?
Mbona unakata pesa na hasira hivyo?
Unaweza kuwa unajinini. Hii si fake bwana.
Unakata na hasira.
Wewe kuna pesa wewe? Bwana.
Unakata na hasira.
Sitaki kusikia bwana.
Unakata pesa na hasira.
Kama hawataki niambiwe Wakenya wengine wenye wako na shida tuwa support bwana. Usinikasirishe.
Uko na hasira.
Unajua mimi naweza kasirika niongee na mwenye TV47 rafiki yangu aniuzie hiyo station na Diana akuwe boss wake.
Tulia, tulia.
Unaelewa?
Tulia, tulia, tulia. Pigia Orocho, mwambie. Najua pia unaweza mwekea kitu.
We tulia.
Pigia Orocho.
Tulia.
Pigia Orocho.
Huyo ako na bahati huyo, nimesave namba yake.
Asante. Asante. Twende kazi.
Huyu.
Very important. Very important.
Hello.
Habari ya Rocho?
Salama sana buda.
Bwana, nakuona tu online unapiga kelele bwana. Iko wapi hiyo timu? Nimerudi.
Wewe panga na Mariga.
Sasa napanga aje na Mariga, na Mariga mwenyewe amekuwa shiki simu the whole week. Unajua vitu zingine na avoid tu kuongea kwa public. Nyinyi mnataka mtu atoke aachane na mtoto kitu amepanga na mtoto akuje Nairobi kwa sababu ya 1 million surely. Bro.
Ngoja kwanza Bahati, pia mimi niongee, si ndio?
Hiyo kelele mmepiga online sijapenda.
Mwashumbe amesema Bahati hana pesa ya kununua Cape Media, Bahati hawezi kumlipa hata Arocho.
Good morning Bahati, Bahati, Bahati. Bahati, Bahati, Bahati. Bwana ya Diana. Amesema atanunua TV47. Alafu ampatie Diana awe CEO. Alafu Arocho awe ni mfanyakazi wake.
Mfanyikazi wa Bahati na Diana.
Awe mfanyakazi wa Bahati na Diana.
Milioni 1 umechangisha, milioni 1 imekuchukua time.
Bado, bado. Yuko busy.
Yuko busy na nini?
Yuko busy.
Na nini?
Alikuwa na sherehe ya mtoto wake. Birthday. Yuko busy. Bahati yuko busy.
Oh, yuko busy.
Yuko busy hata kumshinda Rais Ruto.
Oh, he's busy.
Yuko busy more than the president. You've seen the president.
Yes.
President has been able to go to the field.
Exactly.
Watch game.
Exactly.
Kuingia mpaka uwanjani.
Exactly.
Kuingia mpaka changing room.
Ndio.
Jana amekutana tena na players.
Ndio.
Amekuwa Bahati is busier than the president. President amekuwa akiahidi na akitekeleza, sio? Akiahidi milioni 1 anatoa. Bahati yuko busy. Yuko busy. He's a busy man.
Toa pesa ya watu, acha kelele mingi Bahati. Peleka pesa ya watu, acha kelele mingi. And then by the way, you cannot buy Cape Media. You don't have money to buy Cape Media. You don't have money to pay personality of Cape Media. You don't have money to buy Cape Media. Hana pesa ya kununua Sasa 3 million.
Haukuona 3 million jana?
3 million.
Kwa video?
3 million, 3 million mshahara ya mtu mmoja hapa Cape Media.
Akiwa na DK kwenye beat.
Hai. Hana pesa.
Wakiwa na 3 million?
Hana pesa. Mwashumbe amesema Bahati hana pesa ya kununua Cape Media. Bahati hawezi kumlipa hata Arocho.
Ha?
Hana. Hana, umwambie hivyo.
Kwa nini?
Hai. Hana Cape Media.
Na wewe mwajiri wake.
Mimi anilipe Bahati.
Diana Murwa awe dosi lako.
Anajua nalipa pesa ngapi Bahati mimi? You cannot afford to pay me.
Bahati, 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 po! Kana hiyo milioni yako. Tuitaki by the way. Aisha, Aisha, Aisha.
Milioni basi unazungusha watu kwa sababu ya kimilioni.
Po,
Milioni kelele mingi. Kwenda na hiyo milioni yako huko.
Hata Arocho usishike simu yake. Hata Mariga usishike hiyo simu. Po. Kana hiyo milioni yako. That's what's trending this morning.
Kwa mpigo.
Wadau, hizi stori za Bahati na milioni zake mnaziona aje? It has been weeks now since Bahati promised to give Harambee Stars a million Kenya shillings if they win their match against Morocco. So Harambee Stars did it, but Bahati is yet to honor that promise. Now, this is what is very important. Kwamba if a celebrity or a public figure make such a public statement, it is not a casual talk. This becomes a social contract, and such public statements carries a lot of weight because they inspire action and morale. They also create public expectations, and they also attach a celebrity's brand and reputation. And therefore, Bahati kuongea stories za 1 million is too small Kushindwa kulipa, it betrays the fact that hajalipa bado. This is a contradiction, and actually it shows pride masking inability or unwillingness to honor that promise. Secondly, him talking about family obligations, ati birthday na vitu kama hivyo. Birthday imekuja saa hii, promise ilikuwa ya kitambo. So there is no point of hiding behind family obligation. Just honor the promise. Actually, financial discipline means do not make a promise that you cannot keep. But hawezi elewa.